Operesheni inayoendelea eneo la Kapedo na maeneo mengine kaunti za Baringo na Turkana imefanikiwa kunasa bunduki 21 kati ya 23 zilizokuwa zikisakwa. Haya ni kwa mujibu wa idara ya polisi ambayo leo imeelezea kwa kufikia sasa washukiwa 25 wamekamatwa kuhusiana na shambulizi la tarehe 31 mwezi jana ambapo maafisa 23 wa polisi na raia watano waliuawa eneo la Lomelu, kilomita kadhaa kutoka Kapedo.
Lengo la hii operation ni kupata bunduki ambayo ziliibiwa kwa askari yetu, uniform yao, na kupata bunduki halali zile ziko kwa mikononi ya majangili na watu wengine wale wako na bunduki ambayo si halali, na kutafuta hawa walitenda hii kitendo.
Kupitia taarifa iliyosomwa na msemaji wa polisi Zipporah Gatiria Mboroki, idara ya polisi imesema inafanya uchunguzi wa kubaini ukweli kuwa kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo ambao wamehusishwa na vitendo vya uhalifu.
Iko wanasiasa na wakuu wengine wale walitoka serikalini, kwa sahii wameretire, wamestaafu kutoka kwa serikali, na viongozi wengine katika hiyo eneo ambaye tunafanya uchunguzi kulingana na ile information tunapata. Wengine wanasaidia kupeana pesa na kupea hawa majangili pesa ili wafanye hizi kitendo. Tunawaambia, tunawapea honyo wakome.
Haya yanajiri huku taarifa za hivi punde zikiarifu kuwa mfugaji mmoja ameuawa na jumla ya mbuzi 346 kuibwa wakati wavamizi waliojihami kwa bunduki walivamia kijiji cha Ngaungauyan huko Kapedo Mashariki. Tukio hili likiwa kama kejeli kwa operesheni inayoendelea eneo hilo. Ni kwenye kikao hiki ambapo idara ya polisi imefichua kuwa imewanasa washukiwa 10 wa ugaidi wakiwemo wanawake wawili wa kujitolea mhanga, ambayo inadaiwa habari za ujasusi zimebainisha kuwa walikuwa wanapanga kutekeleza uhalifu, ingawa idara ya polisi haikutoa maelezo zaidi kuhusiana na kukamatwa kwao.
Kulingana na ile uchunguzi tunafanya ama intelligence ile tunafanya, ile information tunapewa na watu, ilisaidia polisi kukamata washukiwa 10 ambaye tunalinganisha na watu Al-Shabaab ambao walikuwa wameingia hapa nchini wakitaka kulipiza kisasi. Na hawa Al-Shabaab tunashuku ni wale walitenda kitendo hizi zimekuwa zikitendeka hapa mjini Nairobi.
Taarifa sawa za wizi zimeripotiwa kutoka mpaka wa kaunti za Isiolo na Samburu, ambako imeripotiwa kuwa jana wafugaji 10 kutoka jamii zinazoishi eneo hilo waliuawa wakati wavamizi wanaoshukiwa kutoka jamii jirani walishambulia eneo hilo. Tayari mazungumzo yanaendelea kati ya viongozi kutoka kaunti hizo kutatua mizozo kati ya jamii zinazoishi kaunti hizo ambazo zimekuwa zikizozania malisho na mahali pa kunywesha mifugo wao. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.